Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul wadaa tunaambiwa kila akitekeleza aina yoyote ya ibada alikuwa akiwaambia masahaba wake, khudhu anni manasikakum la'alli la alqakum ba'da 'ami hadha. Mtume sallallahu alayhi wasallam kila akitekeleza ibada anawaambia masahaba wake ya kuwa chukueni kutoka kwangu ibada zenu, kwani kwa hakika huenda nisikutane na nyinyi baada ya mwaka wangu huu. Yani huu mwaka ikawa ni mwaka wa mwisho. Angalia katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Muadh ibn Jabal. Muadh ibn Jabal anasema wakati nilipotumwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda kufanya kazi za da'wa nchini Yemen huko, Mtume sallallahu alayhi wasallam alinisindikiza mimi. Nilikuwa nimepanda juu ya kipando na Mtume alikuwa anatembea. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Muadh, ya Muadh, ewe Muadh, huenda usikutane na mimi baada ya muda wangu huu. Huenda ukarudi kutoka Yemen ukija huku Makka, ukarudi ukaonyeshwa kaburi yangu na msikiti wangu pekee. Hizo ndio zikawa alama zilizobakia. Angalia wewe utasikiaje? Wacha Mtume. Mtume ni mtu ambaye kumpenda kwake ni jambo ambao ni nzuri zaidi, ni jambo ambao ni lazima. Je, fikiria wewe akija mtu wako wa kawaida akakwambia, rafiki yangu, mimi vile naona sidhani kama nitakutana na wewe tena, vile naona sidhani kama tutaonana tena, mtoto wangu sidhani kama utaniona tena, utasikiaje? Bila shaka utasikia kusikitika. Kaif masahaba ambao walimpenda Mtume tena mapenzi ya hali ya juu, walimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ukamilifu zaidi. Kisha Mtume anawaambia, huenda msikutane na mimi tena baada ya mwaka wangu huu. Masahaba walikuwa ni wenye kuzidi kulia. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yote ambao ameeleza, hadithi hii ndiyo ilikuwa ni hadithi ambao imeathiri zaidi masahaba, na ndiyo ilikuwa hadithi ambao imezungumziwa kwa upana zaidi na mke wake ambaye ni mama wetu Sayyidatana Aisha. Sayyidatana Aisha radhiallahu anha anasema ya kuwa siku moja sisi tulikuwa tumeketi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nahnu maashara zawjati, sisi wake zake tulikuwa tumeketi naye tukiwa na kikao na yeye, tukizungumza na yeye kwa raha, tukifurahika na yeye.